Yes, kutokea Sudani tuko na Kunambi. Umeushuhudia mchezo, pengine umeuonaje kikosi cha Young Africans leo hii kimemaliza bila kusonga mbele? Pengine maoni yako ni yapi?
Walichokosa leo ni kitu kimoja tu. Jana niliongea quality na experience. Yanga walikosa experience. Hivyo bas, lakini umeona leo wamecheza vizuri, wamepossess vizuri, boli imetembea, hata wenyewe wale wakawa wanashindwa hata kucheza ule mpira wao wa kawaida. Yanga wamedominate hasa kwa kipindi cha pili, wamepossess vizuri, lakini at the end kutumia zile chance ambazo wanazitengeneza ni tatizo. Na vile vile leo pia nafasi za yani nyuma safu ya ulinzi kulikuwa na makosa ambayo always yanajirudia na leo amejirudia tena. Wale wamefanikiwa kupata hilo bao moja. As I said, wametumia experience yao kuwasoma Yanga jinsi wanavyocheza, uzoefu wao kwa wapi, wakaitumia wakapata bao. Lakini Yanga leo wamepossess vizuri sana, wamecheza mpira mzuri sana.
Yes, cha positive ambacho ungeweza kuchukua ndani ya Young Africans ni kipi hasa kwenye mchezo wa leo?
Fighting. Yanga wanapambana sana. Yanga naweza kusema wachezaji wao wanaifia timu, yani wanapambana kwa ajili ya timu yao. Hicho ni kitu kizuri sana naweza nikakichukua kutoka kwa Yanga. Yani wanacheza kwa ajili ya timu, jasho linatoka kwa ajili ya timu. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho always kinawapambania Yanga.
Yes, watu wanaweza kuwa na maswali, umewacha kwenye dilema hapo. Yanga wanaonekana kuwa wanaifia timu, wanapambana kwa ajili ya timu, lakini wanapoteza mchezo, wanashindwa kuqualify. Pengine ni kipi hasa ambacho umekilenga hapo kwenye kuipambania timu?
Sometimes unapambana, lakini kutokana na kutokuwa na uzoefu katika mechi za kimataifa, hasa the way ambao mtu anavyotakiwa kucheza nje ya nchi yako, hicho ambacho maybe kinaweza ngasema kimewacost leo, kwa sababu wamefanya kosa moja, wameadhibiwa kwa kosa hilo hilo. Wale wamefanya kosa mengi lakini hawajaadhibiwa. Hiyo ndo tofauti, kwamba ukijua ukishakuwa na experience unajua uchezeje huko nyumbani, huko away unajua uchezaji. Yani ukiangalia Al Ahly wanavyocheza Tanzania na walivyocheza hapa tofauti. Wameingia wakaforce wapate goli wakarelax, kwa sababu unajua wanacheza nyumbani. Ushaona? Tofautisha na leo ambao Yanga ambao walivyokuwa wanacheza walikuwa wanapambana, lakini at the end wakashindwa kupata kile ambacho wanakitarajia. Kwa hiyo wamecheza vizuri, lakini kutumia zile chance ambazo wamezitumia ndio ilikuwa tatizo, na hii yote inatokana na experience.
Yote inatokana na experience. Kunambi, Simba Sports Club ndiye mwakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Pengine rai yako kwake ni ipi hasa? Wewe ni moja kati ya wadau wakubwa wa soka, umeishuhudia Simba kwenye mchezo wake ambao wamefuzu leo hii, umeishuhudia Yanga ikikosa nafasi ya kwenda hatua makundi. Tofauti yao iko wapi?
Simba ilikuwa na quality, Simba ilikuwa na experience, Simba ilikosa kitu hichi, kupambana. Sasa siku hizi Juma Mgunda, mimi naweza nikamuita profesa na yeye Shona, amerudisha ile hali ya kupambana katika timu. Unaona kabisa kuna wachezaji ambao zamani walivyocheza na sasa hivi ni tofauti. Yaani Simba alikuwa na kila kitu, wana quality, wana experience na mashindano, lakini walikuwa wanakosa kupambana. Ile hali ya kupambana ya kuifia timu, lakini ile hali ipo. Kwa hiyo mimi rai yangu kwao ni kuongeza kile ambacho mwalimu siku zote anawapa na kuhakikisha kwamba hawarudii makosa na wafanye makosa na kuhakikisha kwamba kila nafasi ambayo inatokea wanaitumia katika mchezo ambao watakutana nao katika hatua za makundi, na imani wanaweza na watalifanyia kazi hilo, kwa sababu as I said, walikuwa kwenye mpira kuna vitu vitatu: kupambana, quality, experience. Simba walikuwa na viwili wakakosa kimoja, sasa hivi washakipata. Kwa hiyo kwa kuwa washakipata, natarajia matokeo mazuri zaidi. Ndio maana unakuta Simba msimu huu ndio msimu wa kwanza kashinda mechi nne, ndio msimu wa kwanza kashinda home and away, ndio msimu wa kwanza kafunga goli moja tu. Kwa ajili gani? Quality, experience, fighting.
Yes, quality, experience, fighting. Anamaliza namna hiyo Kunambi kutokea Sudan, Super Diego Nixon Bon, Young Africans akikomea hapa safari yake kwenye kusaka hatua ya makundi, Simba Sports Club akitangulia moja kwa moja hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Young Africans amebakiwa na mtihani pekee wa kuisaka tiketi akianzia hatua za awali kusaka tiketi ya kucheza makundi ya shirikisho barani Afrika. Hii ni Ayoma TV kutokea Sudan. Endelea kufuatilia kurasa zetu pendwa kwa yale yanayojiri kutokea hapa. Shukran sana.